Mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu Hekima Online TV, tunakusogezea habari ya uteuzi wa viongozi wa ngazi mbalimbali ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kufanya. Taarifa ni kama ifuatavyo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taarifa kwa umma. Mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri. Katika kuboresha utendaji wa kazi wa serikali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mabasi yaendayo haraka UDART. Mabadiliko hayo ni kama ifuatavyo. A. Uteuzi na uhamisho wa wakuu wa mikoa. Uteuzi. Mheshimiwa Luteni Kanali Patrick Kenan Sawala aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Tandahimba ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Bwana Paul Matiko Chacha aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Misungwi ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Na Bwana Daniel Godfrey Chongolo ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Uhamisho. Mheshimiwa Kanali Ahmed Abbas Ahmed amehamishwa kutoka mkoa wa Mtwara kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Halima Omar Dendego amehamishwa kutoka mkoa wa Iringa kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Mheshimiwa Peter Joseph Serukamba amehamishwa kutoka mkoa wa Singida kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Na Mheshimiwa Batrida Salha Buriani amehamishwa kutoka mkoa wa Tabora kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. B. Uhamisho wa makatibu tawala wa mikoa. Bwana Msalika Robert Makungu amehamishwa kutoka mkoa wa Mara kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Rukwa. Bwana Gerald Msabila Kusaya amehamishwa kutoka mkoa wa Rukwa kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Mara. Bwana Albert Gabriel Msovela amehamishwa kutoka mkoa wa Kigoma kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Katavi. Bwana Hassan Abbas Rugwa amehamishwa kutoka mkoa wa Katavi kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kigoma. Bi Rehema Saif Madenge amehamishwa kutoka mkoa wa Dar es Salaam kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma. Bwana Stefan Mashauri Ndaki amehamishwa kutoka mkoa wa Ruvuma kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kagera. Na Bwana Toba Anason Nguvila amehamishwa kutoka mkoa wa Kagera kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam. C. Uteuzi na uhamisho wa wakuu wa wilaya. Uteuzi. Bwana Abdalla Mohamed Nyundo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilwa. Bwana Festo Kiswaga ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Monduli. Colonel Evans Alfred Mtambi ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Bi Almish Isa Hazal ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Hanang, na Bwana Johakim Nyigo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilolo. Uhamisho. Mheshimiwa Deusdedith Joseph Katwale amehamishwa kutoka wilaya ya Chato kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Tabora. Mheshimiwa Janet Peter Muyanja amehamishwa kutoka wilaya ya Hanang kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Chamwino. Mheshimiwa Julius Sande Mtatiro amehamishwa kutoka wilaya ya Tunduru kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Shinyanga. Mheshimiwa Johari Musa Samizi amehamishwa kutoka wilaya ya Shinyanga kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Misungwi. Mheshimiwa Hassan Omar Bomboko amehamishwa kutoka wilaya ya Ukerewe kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo. Mheshimiwa Christopher Emili Ngubiagai amehamishwa kutoka wilaya ya Kilwa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Ukerewe. Mheshimiwa Veronica Abogasti Kesi amehamishwa kutoka wilaya ya Iringa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mbulu. Mheshimiwa Heli Dennis James amehamishwa kutoka wilaya ya Mbulu kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Iringa. Mheshimiwa Injinia Pascas Damian Mlagili amehamishwa kutoka wilaya ya Singida kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bukombe. Mheshimiwa Saidi Juma Nkumba amehamishwa kutoka wilaya ya Bukombe kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Chato. Mheshimiwa Simon Kemori Chacha amehamishwa kutoka wilaya ya Sikonge kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Tunduru. Mheshimiwa Hashim Abdalla Komba amehamishwa kutoka wilaya ya Ubungo kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Geita. Mheshimiwa Colonel Lucas Boniface Magembe amehamishwa kutoka wilaya ya Geita kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Sikonge. Mheshimiwa Peresi Boniface Magiri amehamishwa kutoka wilaya ya Kilolo kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Nyasa. Mheshimiwa Kisare Matiku Makori amehamishwa kutoka wilaya ya Moshi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mbinga. Mheshimiwa Aziza Ali Mangosongo amehamishwa kutoka wilaya ya Mbinga kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mafia. Mheshimiwa Zefania Stefan Sumaye amehamishwa kutoka wilaya ya Mafia kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Moshi. Mheshimiwa Luteni Kanari Michael Mangwela Mtenjele amehamishwa kutoka wilaya ya Tarime kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Tandahimba. Mheshimiwa Kanali Maulid Hassani Surumbu amehamishwa kutoka wilaya ya Mkinga kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Tarime. Mheshimiwa Zainab Abdalla Isa amehamishwa kutoka wilaya ya Pangani kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Muheza. Mheshimiwa Faidha Suleiman Salim amehamishwa kutoka wilaya ya Itilima kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Busega. Mheshimiwa Anna Joram Gidaria amehamishwa kutoka wilaya ya Busega kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Itilima. Mheshimiwa Gift Isaya Msuya amehamishwa kutoka wilaya ya Chamwino kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bahi. Mheshimiwa Godwin Craydon Gondwe amehamishwa kutoka wilaya ya Bahi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Singida. Na Mheshimiwa Joshua Samuel Nasari amehamishwa kutoka wilaya ya Monduli kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Magu. D. Uteuzi na uhamisho wa wakurugenzi watendaji wa halmashauri. Uteuzi. Daktari Rogers Jacob Shemwelekwa ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Kibaha. Bwana Masudi Salum Kibetu ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji halmashauri ya manispaa ya Kahama. Daktari Amon Mkoga ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Bwana George Stanley Mbilinyi ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Bunda. Bwana Murtala Sadiki Mbilu ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro. Bi Umi Mohamed Wayayu ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Daktari Vumilia Julius Sembeye ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Kasulu. Bwana Jamal Idrisa Abdul ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mlimba. Bwana Mashaka Saidi Mfaume ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mufindi, na Bwana Fredi Albert Milanzi ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Uvinza. Uhamisho. Bwana Nasoro Bilali Shemzigwa amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Longido. Bwana Saidi Majaliwa amehamishwa kutoka halmashauri ya jiji la Tanga kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Kondoa. Bwana Paul Mamba Sweya amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Kondoa kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Bwana Edward Stephen Katemba amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Mbeya kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Bwana Semistatus Hussein Mashimba amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Chamwino kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kasulu. Bwana Jafet Kashushuru Ruiza amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kasulu kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Bwana Juma Haji Juma amehamishwa kutoka halmashauri ya Mbinga kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Bunda. Bwana Emmanuel John Mkongo amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Bunda kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Morogoro. Bwana Stefano Bulili Kaliwa amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Mlimba kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Nsimbo. Bwana Mohamed Ramadhani Ntandu amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Nsimbo kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Magu. Bi Fidelika Gabriel Miovela amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Magu kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Mafinga. Bwana Ayubu Juma Kambi amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Mafinga kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Itigi. Bwana John Kulwa Mgalula amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Itigi kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilindi. Bi Faraja Pasco Msigwa amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilindi kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Itilima. Bi Elizabeth Matias Gumbo amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Itilima kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Songea. Bwana Dola Rajabu Kusenge amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Kasulu kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chamwino. Bwana Kibamba Kiomoni Kibulwa amehamishwa kutoka halmashauri ya manispaa ya Ilemela kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Bwana Aaron Kagulumjuli amehamishwa kutoka halmashauri ya jiji la Mwanza kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Bwana Mshamu Ali Munde amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Kibaha kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Nanyamba. Bwana Anderson David Msumba amehamishwa kutoka halmashauri ya manispaa ya Kahama kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Lindi. Bwana George Emmanuel Mbilinyi amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Lindi kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Buhigwe. Bwana Charles Edward Fusi amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Mufindi kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Pangani. Bwana Isaya Mugishangwe Mbenje amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Pangani kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Muleba. Bi Anastasia Tutuba Ruhamvya amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Same kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni. Na Bwana Jimson Peter Muhagama amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Manyoni kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Same. E. Uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa UDART. Bwana Waziri Waziri Kindamba aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tanga ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mabasi yaendayo haraka UDART. Bwana Kindamba amechukua nafasi ya Bwana Gilad Wilson Ngewe ambaye atapangiwa kazi nyingine. Uteuzi huu umeanza leo tarehe 9 Machi 2024 na uapisho wa wakuu wa mikoa utapangwa baadaye. Imetolewa na ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi, Balozi Daktari Moses M. Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, leo Machi 9, 2024.